Unaendeleaje mdau wa afya? Karibu sana katika makala ya afya na chakula kutoka Nsambo Healthcare. Na makala yetu ya leo ni utofauti wa ugonjwa wa vidonda vya tumbo na ugonjwa wa gerd. Mimi naitwa Dilunga na mwandaaji wa makala hii ni Dr. Boaz Mkumbo. Wengi wanaojitambulisha wana vidonda vya tumbo. Vipimo vya kumulika tumboni hufanyika na kukutwa na kuta nyekundu tu, sio vidonda, lakini pia huonesha gesi imejaa tumboni. Kitaalam unaangukia kwenye gerd na gastritis, hauna vidonda vya tumbo. Sasa jifunze hapa, anaeleza Dr. Boaz. Nimetibu maelfu ya wagonjwa wenye tatizo hili. Jambo la kwanza, mgonjwa yoyote mwenye tatizo la gesi kali lazima umfanyie vipimo vya kina, kwani magonjwa mengi huwa yanajipambanua kwa dalili hiyo. Mfano, pima mkojo na pima choo kuangalia kama una vimelea vinavyovuruga usagaji wa chakula. Pima uwezo wa mwili kutumia sukari. Watu wengi wenye gesi kali na kubeua sana huwa wanaangukia kundi la pre-diabetes au wana kisukari bila wao kujifahamu. Pima homoni zinazoratibu kasi ya shughuli za mwili. Kiujumla, unatakiwa kupimwa kwenye choo, mkojo na damu, maana ndipo mzizi wa fitna ulipo. Vipimo vya kuingiziwa kumulika ndani haviwezi kukwambia chanzo cha tatizo. Ndiyo maana wagonjwa wengi wamekuwa wakijitafsiri wana vidonda vya tumbo kwa sababu wameanzishwa dawa za kutibu dalili, gesi na kiungulia bila ya kuchunguzwa chanzo. Kibaya zaidi, wataalamu wengi wamekuwa wakikimbilia kutibu H. pylori na kusahau kuna vyanzo vingi vinavyosababisha mtu kuwa na gerd na gastritis. Jambo la pili, baada ya kuchunguzwa kwa kina kwenye damu, choo na mkojo, huwa tunarejea kwenye historia ya mfumo wa maisha. Katika mfumo wa chakula kuna bakteria rafiki ambao husaidia kumeng'enya chakula vizuri. Maisha ya pombe, sigara, vyakula vya kukaanga, soda, juisi huathiri hawa bakteria na kusababisha vimelea maadui kuota katika kuta na kushambulia ukuta wa mfumo wa chakula. Kitaalam husababisha SIBO. Hali hiyo huvimbisha mfumo wa chakula, gut inflammation, na unaweza kuibua mziosugu, kukosa usingizi, mvurugiko wa homoni kwa sababu ya kudhoofika kwa mfumo wa chakula. Uhai na kifo vipo katika mfumo wa chakula. Jambo la tatu, vyakula vya sukari na wanga. Kwa mtu kama uwezo wake wa mwili kutumia ni mdogo, huchachuka haraka na kuongeza makali ya gesi na kiungulia. Hivyo katika matibabu mgonjwa huwa tunampa kanuni ya ondoa adui, safisha mfumo na rudisha asili. Nina imani umejifunza vya kutosha katika somo letu la leo. Ili ujifunze zaidi kuhusu tiba za magonjwa mbalimbali ya lishe kama kitambi na uzito mkubwa, kisukari, presha, mvurugiko wa homoni na ugumba, matatizo ya moyo na shinikizo la juu la damu na kadhalika, tembelea katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Website yetu ni www.nsamboshop.co.tz. Instagram na Facebook ni Nsambo Healthcare na Sayansi ya Mapishi. Usisahau kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele, kulike, kucomment na kushare ukurasa wetu wa YouTube ya Dr. Boaz Mkumbo. Na tupigie simu namba 0767 030 160 au 0787 999 994. Ulikuwa nami msomaji wako Dilunga kutoka Nsambo Healthcare.